Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Irene Joseph Nyoni.
Nani?
Irene Joseph Nyoni.
Irene. Hongera sana kwa kufikia siku ya leo.
Namshukuru Mungu.
Unajisikiaje kufika hususa katika mahafali hii ambayo ndio unafikia ukingoni mwa masomo?
Kwangu mimi ni nafasi kubwa sana kwa sababu nafasi kama hizo huwa hazijagi mara mbili.
Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa. Haya, mpendwa mtazamaji, ikiwa leo ni siku njema kabisa, siku ya 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Kwa mara nyingine tena ni mwaka wa baraka kabisa 2025. Nipo shule ya sekondari Dar es Salaam iliyopo manispaa ya Ilala kwa uzuri kabisa, nikiendelea kuangaza matangazo haya ambayo yanakujia kwa hivi sasa kutoka moja kwa moja hapa shuleni. Kwa uzuri kabisa, mambo yanaendelea kuwa sawia kabisa. Naam, pichani unaowaona ni wanafunzi wahitimu hawa wa mwaka huu 2025. Kama nilivyosema hapo awali, shule ya sekondari Dar es Salaam iliyopo manispaa ya Ilala, shule ambayo inafanya vizuri hapa nchini Tanzania, barani Afrika. Endelee kupitisha hapo kwa uzuri kabisa, uendelee kuangalia wakiwa wanawasili sasa katika sikukuu yao ya mahafali ambayo imefaana sana sana kabisa na suti waliovaa, suti ya kaki, si ndio? Haya, asante sana. Endelea kusubscribe hapo YouTube na endelea kugonga alama ya kengele kwa uzuri ili mambo yaweze kwenda sawia kabisa. Upo nami Isaya Chamsa, Chamsa TV, nikiendelea kuangazia matangazo haya kwa uzuri kabisa, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Asante sana. Endelea kuwa pamoja nami ili uendelee kuhabarika kwa kina zaidi juu ya matangazo haya. Naam. Leo ikiwa ni kama nilivyosema Septemba 18 ni mahafali katika shule hiyo ambayo wanaifanya siku ya leo, ambapo kama nilivyokupitisha vizuri kabisa mwaka jana uliona ile mahafali ambayo ilifanyika katika shule hii ya sekondari Dar es Salaam. Sasa mwaka huu imekuja kivingine tena, ambapo mwaka jana walivaa sare rangi ya, naweza kusema rangi ya pink ile, kitu kama hicho, nikikupitisha hapo ya mwaka jana ambayo sare hiyo walioivaa. Sasa mwaka huu wamevaa sare ya kaki kama unavyoona hivi kwenye picha, wakiwa wanapendeza sana kwa uzuri sana, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami. Sasa nitazungumza na mmoja baada ya mwingine hapa kuweza kunipa tathmini ya mahafali ya mwaka huu kwamba ikoje ikoje na je, wamejipangaje juu ya mtihani wa taifa, lakini pia kwa maisha yao ambao wanakwenda kuyaanza, maisha ya mitaani tunaita, maisha ya uswahilini tunaita, wanakwenda kuanza maisha hayo. Basi ambatana nami kutoka hivi sasa hadi nitakapofikia tamati, lakini kumbuka kwamba usisahau kusubscribe ama kumbuka kugonga alama ya kengele hapo ili wa kwanza kupata taarifa zetu Chamsa TV. Basi nisipoteze sana muda, niende moja kwa moja kuendelea kuzungumza na mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. Mimi naitwa Isaya Chamsa, twende sawa. Nikianza moja kwa moja hapa na ndugu zangu hapa. Naam, twende hapa kwa umoja kabisa. Jina lako unaitwa nani? Sogea hivi kidogo. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Albright Alois.
Nani?
Albright Alois.
Albright Alois.
Yeah.
Hongera sana kwa kufikia siku ya leo.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje juu ya mahafali ya siku ya leo ukilinganisha na mwaka jana, na si hivyo tu, pia tangu ulipoanza kidato cha kwanza mpaka hivi sasa kidato cha nne unafikia?
Kiukweli sina mengi ya kusema, lakini kifupi najisikia sana furaha na najisikia sana kwa umoja, maana sisi kama wanafunzi kufanya sherehe kama hii ni vyema sana.
Ndio.
Pamoja na walimu, yani ni vyema sana.
Asante sana. Labda unaweza ukataja changamoto ambazo hutakuja kusahau wakati unaendelea kusoma elimu ya sekondari tangu ulipoanza kidato cha kwanza mpaka hivi sasa mwaka 2025 hatimaye unafikia ukingoni mwa masomo.
Kiukweli katika kusoma changamoto zipo nyingi sana.
Ndio.
Nakuta wanafunzi sana sana hapo kuna hizi adhabu adhabu hizi, hizo ni changamoto kwetu, lakini hatuna budi kuzipita kwa sababu ndio wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo ndio hicho tu.
Hongera sana kwa kufikia siku ya leo.
Asante sana.
Labda usafiri, labda maana yake imekuwa nikiona kwa wanafunzi wengine mara wanakutana na konda, sijui ni nini 1 2 3, sijui wengine wanabishana na makonda. Wewe ili linakuwaje kwa?
Kweli wapo wengi, kwa mfano hii ruti ya Kimara hii, ila kwa upande wangu mimi hiyo tatizo, yani hiyo changamoto kwangu sijaipitia kwa sababu mimi sipo mbali sana na shule, ndio maana.
Ndio.
Ila hiyo ni changamoto pia inakuta wanafunzi wengi, naifahamu.
Hongera sana, nikutakie pia mtihani mwema ambao mnataraji kuanza mwezi ujao.
Nashukuru sana.
Hivi mtaanza mwezi wa ngapi mtihani?
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Hongera sana, ufanikiwe.
Nashukuru.
Haya, mpendwa mtazamaji, naendelea kusonga mbele, nipo shule ya sekondari Dar es Salaam hapa moja kwa moja kwa uzuri kabisa. Nipo na wanafunzi wengine hapa. Haya, watakwenda kujitambulisha majina yao tuweze kuona kwamba kuna jambo gani. Huyu hapa amekaa vizuri kabisa. Naam, jina lako naitwa nani?
Naitwa Brighton Steven Ochieng.
Sogea kidogo, sogea kidogo uweze kuonekana. Jina lako nani?
Brighton Steven.
Brighton Steven.
Yeah.
Hongera sana Brighton.
Asante.
Wewe katika masomo yao umeanza tangu kidato cha kwanza mpaka hivi sasa umefikia kidato cha nne. Labda jambo gani ambalo hutakuja kulisahau ama kama changamoto ulipitia, changamoto ipi ambayo hutakuja kusahau?
Mimi changamoto nilopitia ambayo siwezi kusahau ni kuna kipindi nilikuwa na fail physics. Kwa hiyo mama akanifanyia mpango nikapata mwalimu. Sasa hivi somo la physics naliweza.
Hongera sana.
Asante.
Labda una jambo gani la kumwambia mzazi kwa ambaye anamkatia tamaa mtoto, na pia si hivyo tu, mlezi pia anasema huyu mtoto haelewi huyu darasani, una jambo gani la kumweleza?
Mimi namwambia asikate tamaa na pia asichoke kumwomba Mungu.
Hongera sana. Haya, tuendelea kwenda mbele zaidi, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, kwa uzuri kabisa. Kama nilivyosema hapo awali, nipo shule ya sekondari Dar es Salaam katika mahafali hii 2025. Mwaka jana umepata kufuatilia kwa uzuri kabisa mahafali ambayo imefanyika hapa hapa Dar es Salaam sekondari, na umepata kuangaza kwa kina zaidi juu ya mambo mengi ambayo wanafunzi wanapitia, ikiwa ni pamoja na usafiri. Kama umesikia mwanafunzi huyo hapo amesema niliyetoka kuongea naye hivi punde, na huyu hapa pia mwingine amesema kwamba changamoto haswa ni masomo, wengine wamekuwa wakishindwa, mambo yanakuwa magumu. Asante sana, tuendelea kusonga mbele, niongee na mwanafunzi mwingine hapa kwa uzuri sana, ukiwa endelea kufuatilia moja kwa moja matangazo haya. Haya, niende hapa moja kwa moja, naona wanafunzi wengine hapa kwa uzuri kabisa, nikienda mchaka mchaka hapa laza anavaa tai kabisa. Naam, jina lako nani? Niongee na huyu hapa basi. Huyu kwanza avae tai. Niongee na huyu hapa. Karibu sana. Unamvalisha. Bado. Twende hapa kwa uzuri sana. Asante sana kuendelea kufuatilia Chamsa TV YouTube hapo, subscribe, share, comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Haya, naendelea kwenda mbele zaidi hapo. Naona nawapata wenzangu hawa wengine. Jina lako unaitwa nani? Karibu sana, usiogope, usiogope. Karibu sana. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Uthman Ahmed Sharif.
Othmani. Hongera sana Othmani.
Asante.
Siku ya leo ni ya baraka sana. Labda una jambo gani la kumwambia mtazamaji ambaye anakufuatilia kwa hivi sasa na mzazi nyumbani, hususa masomo ya shuleni ambayo mnaendelea kusoma na mnatarajia kufanya mtihani?
Naam, ndio. Na mtihani pia mkubwa, watu wengi ambao wanatusimamia walimu wetu nini na familia zetu, tunazidi kutuombea ili mradi tukafanya vizuri kwenye mtihani wetu wa mwisho.
Hongera sana. Haya, tunaendelea kusonga mbele kwa uzuri kabisa, mambo yanaendelea kuwa sawia kabisa. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment kwa ndugu jamaa na marafiki, mambo yaweze kwenda sawia kabisa, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Bado naendelea kwenda mbele zaidi, na nikiangalia kwa mbali hapa naona wanafunzi wengine hapa wanawasili ili kuweza kuendelea na mahafali haya Mambo yanaendelea kuwa sawia kabisa. Ni siku njema kabisa ambayo imejaa furaha kwa mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, hususan hawa wa kidato cha nne ambao wanamaliza miaka yao minne. Hakika naweza nikasema kwamba kila mmoja ana furaha kwa sababu hakika elimu ina changamoto nyingi na elimu ina mambo mengi sana sana, na elimu ina mapito mengi zaidi, ukizingatia changamoto ambazo mwanafunzi anazipitia akiwa shuleni kwa uzuri sana. Haya, naendelea kwenda mbele zaidi hapa moja kwa moja, naendelea kuangaza hapa matangazo kwa uzuri kabisa ukiwa nami Isaya Chamsa. Haya, hapo ehe. Haya, hawa ni wadada hawa. Naam, twende moja kwa moja. Karibu sana. Jina lako unaitwa nani? Karibu sana. Twende, jina lako unaitwa nani? Haya, huyu hapo inaonyesha jinsi gani furaha iliyoje. Haya, tunaendelea kusonga mbele hapo kwa uzuri sana, kwenda mtazamaji wa Chamsa TV. Naam. Haya, hebu natafuta mpenyo hapa niweze kuongea na mwanafunzi mmoja baada ya mwingine hapa kwa uzuri sana. Naam. Twende moja kwa moja hapo. Haya, twende hapo. Karibu sana. Jina lako unaitwa nani? Nani? Haya, asante. Karibu sana. Haya, hivi inaonyesha ni furaha zilizoje. Haya, naendelea kwenda mbele zaidi, twende sawa kwa uzuri kabisa. Haya, wadada hawa wakiwa wamependeza kweli kweli, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV. Haya, twende hapo. Jina lako unaitwa nani? Karibu sana, usiogope. Jina lako unaitwa nani? Nani? Sogea kidogo. Nani? Unajisikiaje kufikia siku ya leo? Eh? Raha. Haya, hiyo inaonyesha ni furaha. Twende moja kwa moja hapa, kuna ndugu zangu wengine hapa nizungumze nao hapa kwa uzuri sana kwa. Haya, twende sote. Jina lako unaitwa nani?
Asnati Amani.
Angalia, mtazama kamera mimi. Nani?
Asnati Amani.
Asnati Emmanuel. Hongera sana Asnat.
Asante.
Siku ya leo unaizungumziaje?
Tuna furaha sana kwa sababu tumetumia miaka mingi sana kwa hiyo mpaka tumefikia hapo, kwa hiyo tunafurahi.
Wewe Asnat, katika masomo yako wewe, changamoto ipi ambayo hutakuja kuisahau hasa?
Nahisi kwenye kufanya mitihani.
Ndio.
Shuleni kwetu tuna mitihani mingi, kwa hiyo unakuta kuna vurugu za mkuu wa shule, kwa hiyo mitihani mingi.
Vipi labda usafiri, labda unazungumzeje juu ya kutoka nyumbani kufika shule, adha ambazo unakumbana nazo hivi? Kuna usalama kweli au ndio changamoto zipo?
Kwa upande wa usafiri, kama sisi tunapanda mwendokasi, muda mwingine unakuwa shida, usafiri unakuwa unasumbua. Kwa hiyo inakuwa tabu, na wengine wanakaa mbali wanapanda madaladala, kwa hiyo inakuwa shida. Kama hapa nakaa Mbagala, kwa hiyo.
Sasa ngoja nipe story wanayekaa Mbagala moja kwa moja. Twende moja. Karibu sana. Jina lako unaitwa nani? Karibu sana. Jina lako unaitwa nani?
Asante, naitwa Radina Khalid Abdallah.
Ndio. Tangu mwaka huu umeanza kidato cha kwanza na sasa hivi kidato cha nne, labda unamwambieje mwanafunzi aliyebaki shuleni kwa hivi sasa, shule yote anayokufuatilia hapa nchini Tanzania?
Anamwambia kwa sababu na mimi bado ni mwanafunzi naendelea kuona, yeye pia namshauri yani awe mtu ambaye ataweza kufuatilia masomo yake vizuri ili mwisho wa siku tuje wote kufurahi.
Asante sana. Changamoto gani ambayo hutakuja kuisahau wewe tangu umeanza kidato cha kwanza mpaka kidato hiki cha nne, ipi ambayo hutakuja kuisahau?
Kwa upande wa changamoto ambayo sitakuja kuisahau, usafiri.
Usafiri. Na Dar es Salaam hii nakwambia foleni. Ndio.
Usafiri, Dar es Salaam hii kuna hadha ya usafiri. Kwa hiyo usafiri ni changamoto kubwa sana kwa wanafunzi wengi. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Nikutakie mtihani mwema. Mtihani nasikia mnaanza mwezi wa 11. Haya bwana.
Mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, mambo yanaendelea kuwa mazuri hapo kwa uzuri sana, nikiwa maeneo ya hapa shule ya sekondari Dar es Salaam iliyopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania barani Afrika. Hizo ni changamoto ambazo wanafunzi wamezitoa tangu waanze kidato cha kwanza mpaka hivi sasa kidato cha nne, wamefikia muda huu. Haya, niseme na wengine hapa kwa uzuri sana, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Haya, twende sawa. Namuona hapa kwa mbali kabisa mwanafunzi mwingine, niweze kusema naye mambo aweze kwenda sawia kabisa, aweze kupata juu ya lile ambalo leo wananisimulia wakati wakiwa na furaha ya kuhitimu mafunzo yao kutoka hapa shule ya sekondari Dar es Salaam. Naam, nakutana na wanafunzi mwingine. Jina lako naitwa nani?
Eh? Sasha Salum.
Nani?
Sasha Salum.
Sasha.
Sasha.
Sasha. Hongera sana Sasha.
Asante.
Changamoto gani ambayo utakuja kuisahau tangu umeanza kidato cha kwanza na mpaka sasa kidato cha nne? Manake wanafunzi mnakuwa na msukosuko. Hata mimi nakumbuka nilisoma kidato cha kwanza hatimaye nikafikia cha nne na kuendelea. Wewe sasa changamoto ipi utakuja kuisahau wewe kama wewe, na leo unafikia ukingoni mwa masomo elimu ya kidato cha nne?
Changamoto ambayo siwezi kuisahau ni changamoto ya usafiri. Usafiri ni shida sana, sasa mwendo kasi inakuwa ni shida sana kwa sisi wanafunzi.
Hongera sana.
Asante.
Changamoto ni usafiri.
Ndio changamoto pekee.
Kila mwanafunzi nayeongea naye anasema changamoto ni usafiri, usafiri hivi na hivi. Haya bwana, hongera sana, endelea kufuatilia Chamsa TV, tupo pamoja. Haya, mpendwa mtazamaji, nikiendelea kuzungumza na wanafunzi hapa wengi sana, changamoto zao wao wanasema tangu waanze kidato cha kwanza mpaka hivi sasa cha nne wanafikia ukingoni ni usafiri. Haya, naendelea kwenda mbele zaidi, nipo na ndugu zetu hawa. Haya, tuendelea kwenda mbele. Nipo na mwanafunzi mwingine hapa. Jina lako na huyu hapa, huyu hapa. Sogea, jina lako nani? Jamani, mbona mnanikimbia au ndio furaha? Huyu hapa, kaa, kaa. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Irene Joseph.
Nani?
Irene Joseph Nyoni.
Irene. Hongera sana kwa kufikia siku ya leo.
Namshukuru Mungu.
Unajisikiaje kufika hususa katika mahafali hii ambayo ndio unafikia fikia ukingoni mwa masomo?
Kwangu mimi ni nafasi kubwa sana kwa sababu nafasi kama hizo huwaga hazijagi mara mbili, na form 4 huwaga ipo moja kama mtu anataka kurudia mwenyewe. Na kikweli namshukuru Mungu kwa sababu tulianza wote, lakini kuna wengine waliishia njiani, wengine walifukuzwa, lakini sisi mpaka tumeweza kufika hapa ni jambo la kumshukuru sana. Na pia na waasa wanafunzi wenzangu wengine wa vidato vya chini na form 4 wengine katika shule mbalimbali wasiache kusoma. Kusoma ndio kila kitu. Unajua kusoma raha sana kuliko maisha ya kukaa nyumbani.
Maisha kwa ndio maana hayafai kabisa.
Inafaa, lakini kidogo mtu unapokuwa unasoma kuna vitu fulani hivi unavipata kuliko kukaa nyumbani. Unajua mtu ambaye alisoma na mtu ambaye amefeli amekaa nyumbani kuna tofauti kidogo. Kwa hiyo ni hivyo tu, napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu.
Alafu licha hapo kukaa nyumbani kwamba unaweza ukaingia hata kwenye mambo ambayo hayafai kwa sababu huna kazi ya kufanya.
Ndio, kwa sababu ukiwa shule unajifunza vitu vingi, unakutana na watu mbalimbali, watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Na vile vile kukaa nyumbani nako sawa, lakini kwa mwanafunzi kwa umri kama wangu mimi namshauri kwamba asome, kwa sababu kusoma ndio kila kitu. Sasa hivi elimu, nini kukaa nani msichana tu kuwa idle bila kusoma inakuwa sio kitu kizuri.
Hongera sana, nikutakie masomo mema. Lakini swali la mwisho kabisa, nimepata maoni pamoja na maelezo kutoka kwa wanafunzi wenzako. Wanasema haswa changamoto kubwa sana ni usafiri. Wewe hili kwako likoje?
Kwangu mimi usafiri ni changamoto ambayo kila mtu anakuwa nayo. Isitoshe mimi pia, mimi naishi Majohe na nimeanza hapa, nimehamia hapa Dar es Salaam form 2 mwanzoni kabisa. Na siku nyingine napataga shida ya usafiri, lakini kama hivyo nimejitahidi kupambana mpaka leo nimefika hapa, kwa sababu ningesema tu nikae hivi nisifanye kitu chochote ingekuwa haipendezi sana.
Nikutakie mtihani mwema ambao mnakwenda kuanza mwezi wa 11, si ndio? Haya.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, naendelea kusonga mbele katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa wilaya Ilala, shule ya sekondari Dar es Salaam iliyobeba jina la mkoa huu wa Dar es Salaam ama jiji la Dar es Salaam. Wote hawa ni wanafunzi ambao nimesema nao, umewasikia maoni ya mmoja baada ya mwingine, haswa changamoto kubwa mpaka hapo walipofikia wamepitia usafiri, haswa changamoto kubwa ni usafiri, yani kutoka ambapo anaishi mpaka kwenda kufuata elimu iliko. Haya, tuendelea kwenda mbele zaidi, mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV, endelea kusubscribe, kushare na kucomment, mambo yanaweza kwenda sawia kabisa.
Angalieni walimu wote wamependeza, unaweza kumjua nani ni nani? Wapigieni makofi na vigelegele walimu wetu. Hakika wamependeza kweli kweli. Kwa shule na jopo lako, tunaomba mpitie upande wa kulia, mkae meza kuu, turuhusu tuendelee na shughuli nyingine. Asanteni sana kwa kupendeza. Haya. Dula, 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 dula. Staff Dar es Salaam Sekondari tunaweza tukakaba kuanzia.
Asante kwa NTC T-shirt. Yes. Meza kuwa watoto wanaonyesha Division 1 kwenye kila sekta. Wapigeni makofi na vigelegele. Basi kwa heshima na taadhima, Madam Sakina, jiandae na jopo lako. Kiongozi wa kijiji, kimbia hapa mara moja. Kiongozi wa kijiji, kimbia mara moja.
Dula, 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 irudiwe hiyo, askari mwanafunzi hapa. Dula, irudiwe hiyo.
Dedication kwa form 4 wote. Form 4 wote nenda stejini. DJ Dula, leta mambo. Leo ni siku yao.
Wageni ambao wapo hapa ndani, ukiacha wale ambao nimewataja, kwa maana wanafunzi pamoja na wazazi. Karibu sana mkuu wa shule.
Asante, asante MC, asante mwenyekiti wa kamati ya mahafali. Mahafali safi, bado sijasikia. Mahafali safi. Dar es Salaam Sekondari juu. Bado vijana wa form 4 sijasikia. Dar es Salaam Sekondari juu. Wazazi wa Dar es Salaam Sekondari safi. Ndugu afisa elimu wa mkoa, mgeni wetu wa heshima, ndugu mgeni rasmi, naomba nitumie fursa hii kufanya utambulisho. Kabla ya utambulisho, naomba nitambue kwanza slogan yetu ya shule. Wazazi wa vijana wa form 4 naomba mnyoshe mkono. Wazazi wa tawatambulisha vizuri, lakini wazazi, wanafunzi nyamazeni. Wazazi tuna slogan yetu sisi pia Dar es Salaam Sekondari. Wazazi nikianza mnamalizia. Wazazi division 1 zaidi ya 100. Hamjamalizia wazazi. Wazazi wa wanafunzi wa form 4 division 1 zaidi ya 100. Wazazi tulielezana kwenye kikao. Tunaanza mwanzo mpaka mwisho wa slogan yetu wazazi. Kama walifanya watoto wenu tulielezana kwenye vikao. Narudia mara ya mwisho. Wazazi wa vijana wa kidato cha 4 division 1 zaidi ya 100. Na inaanza na nani? Kuna mmoja amesema inaanza na mkuu wa shule. Tulikubaliana kwamba inaanza na mimi katika ngazi zote. Ndugu mgeni rasmi, mgeni wetu wa heshima, afisa elimu wetu wa mkoa, naomba nitumie fursa hii kufanya utambulisho wa jumla wa wageni ambao tunao katika ukumbi huu. Na kwa kuanza nianze kumtambua mgeni wetu wa heshima kabisa ambaye baadaye atatusalimia, ambaye ni mwakilishi wa kamishna wa elimu, lakini ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu, Mwalimu Titi Kiambo, naomba tafadhali kwa heshima yako usimame wasalimie. Mpigie mkono jamani. Pigie kelele kwa kelele. Asante sana kaka Wewe ni baba. Lakini pia nitumie fursa hii kuwatambulisha wageni mbalimbali ambao ni wawakilishi, mwakilishi wa bodi ya shule ya sekondari Dar es Salaam Mr. Mbawala. Tafadhali Mr. Mbawala, kwa sababu peke yako naomba pigeni kelele kwa Mr. Mbawala, mwakilishi wa bodi. Mwenyekiti wa bodi ameniambia yuko njiani, atafika muda sio mrefu, akifika tutaweza kumpokea. Lakini pia naomba tumie fursa hii kuwatambulisha wawakilishi wakuu wa shule, kuwatambulisha wakuu wa shule mbalimbali ambao tuko nao pamoja hapa. Karibuni, naomba msimame kuwapungia wageni wakuu wa shule. Lakini naomba pia nitambulishe wawakilishi wa wakuu wa shule Jangwani na wenzetu Liwiti Sekondari na wengine. Tafadhali simameni mweze kuwapungia. Shangilieni wawakilishi wa wakuu wa shule. Ndugu mgeni rasmi na ndugu mgeni wa heshima, naomba pia nitumie fursa hii kwa heshima na taadhima kuwatambulisha watumishi, walimu na wasiokuwa walimu wa Dar es Salaam Sekondari. Tafadhali pungeni meza kuu, simameni, pungeni meza kuu, walimu na wasiokuwa walimu. Shangilieni walimu. Mgeni rasmi na mgeni maalum, mgeni wa heshima, naomba pia nikutambulishie kwa umahususi wake watumishi, walimu wa Dar es Salaam Sekondari wastaafu ambao leo wamejumuika na sisi hapa, wasimame. Afisa elimu mkoa pamoja na mgeni rasmi waone. Tafadhali wageni, wapigeni makofi hawa. Hawa walikuwa Dar es Salaam Sekondari miaka mitatu iliyopita, lakini bado tumeendelea kuwa nao katika mambo ya hapa na pale ya kijamii, na leo wameshiriki na sisi. Lakini meza kuu, naomba nitumie fursa hii pia kuwatambulisha wazazi wetu wapendwa kabisa kabisa wa wanafunzi wa kidato cha 4 2023. Simameni wazazi, pigeni mikono tafadhali. Wazazi. Ndugu mgeni rasmi pamoja na mgeni wetu wa heshima afisa elimu wa mkoa, hao ni wazazi wa maana kabisa katika wazazi ambao tunao. Pigeni vigelegele wazazi wetu wapenzi. Pigeni. Na mwisho kabisa, ndugu afisa elimu wa mkoa, naomba pia nitambue na kuwatambulisha vijana wetu wazuri kabisa, vijana wetu wenye uwezo mzuri kabisa 2023, vijana wa kidato cha 4 waliopendeza sana. Simameni kwa heshima na taadhima. Nitambue na kuthamini sana mchango wa wapiga picha, waandishi wa habari wa kujitegemea na wengine ambao wako hapa leo kwa ajili ya kuungana na sisi katika shughuli yetu hii. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mgeni wa heshima na meza kuu, na ndugu wazazi na wanafunzi, ili kuokoa muda, kwa ufupi kabisa naomba niwafahamishe kwamba leo tunafanya mahafali ya vijana wa kidato cha 4 186. Vijana 186 wa kidato cha 4 wanaohitimu mwaka huu 2025, kati yao wavulana wakiwa ni 97 na wasichana wakiwa ni 89. Na hawa wanatarajia kufanya mtihani muda si mrefu kutoka sasa wa kuhitimu kidato cha 4. Na vijana hawa 186 kwa ujumla wao wamekuwa wakilelewa na walimu pamoja na watumishi wengine wapatao 43 wa shule ya sekondari Dar es Salaam ambao tayari nimeshawatambulisha. Na kwa pamoja sote sisi tukitembea na kauli mbiu ya shule, kauli mbiu ya shule, kila mwaka tuna kauli mbiu. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mgeni wetu wa heshima, kila mwaka tuna kauli mbiu. Mwaka jana kauli mbiu ilikuwa ni walimu wa taaluma. Mwaka jana kauli mbiu ilikuwa ni nini?
Vijana wangu kidato cha nne mwaka jana, kauli mbiu ilikuwa nini? Alikuwa mwalimu, alikuwa mkuu wa kidato cha nne mwaka jana. Hapa kwa tunapeana maswali na majibu tisho. Shindwa sasa hivi kwa yuko hapa ataondoka nayo. Tuambie kauli mbiu kwa mwaka jana.
Kauli mbiu yetu ya mwaka jana ilikuwa ni Division 1 100 inawezekana.
Pigeni makofi Mwalimu Mtemba. Kauli mbiu mwaka jana ilikuwa Division 1 100 inawezekana, na tukapata 100 kamili, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mgeni wa heshima. Mwaka huu tumeona tuende mbali, tuseme Division 1 zaidi ya 100 inawezekana, na tayari kwenye mtihani wa afisa elimu wa mkoa wa mwaka huu vijana wa kidato cha 4 walipata Division 1 120. Wapigieni makofi sana. Baada ya kuona inawezekana, tulikuwa tuna testi mitambo, tukaona inawezekana, kauli mbiu imebadilika, imeenda kwenye Division 1 zaidi ya 150 inawezekana. Pigeni makofi kwa vijana kidato cha 4. Ili situmie muda wako mwingi kwa sababu tumemwomba akae nasi kwa muda mfupi atoe neno alafu ataondoka. Nipende tu kusema maneno machache, ndugu mgeni rasmi pamoja na afisa elimu wa mkoa, kwamba mimi nipo tangu 2021 shule ya sekondari Dar es Salaam, lakini katika madarasa ambayo yamekuwa bora sana kwa wakati wote wa muda wangu wa pale Dar es Salaam Sekondari, darasa la mwaka huu darasa bora kuliko madarasa yote ambayo niliwahi kuona. Kwa mamlaka ambayo mimi nimepewa katika ngazi ya ukuu wa shule, naruhusiwa kuadhibu adhibu kidogo viboko vitatu hivi naweza nikachapa, lakini nataka niwahakikishie wazazi na wanafunzi watakuwa ni mashahidi. Hili ndio darasa pekee ambalo sijachapa mwanafunzi hata mmoja mwaka huu. Hawa watoto ukiwaambia panda wanapanda, ukiwaambia shuka wanashuka, ukiwaambia cheka wanacheka, ukiwaambia lia wanalia. Pigeni makofi. Na ndugu mgeni rasmi pamoja na mgeni wa heshima, nikwambie tu kwamba ni wanafunzi teule ambao wanakuja wakiwa na wastani mzuri, tukiamini pia wana akili nzuri. Na kwa mantikio, ndugu mgeni rasmi pamoja na afisa elimu wa mkoa, tutakubaliana kwamba watoto wenye akili nzuri na wenye uwezo mzuri na tabia nzuri huzaliwa na wazazi wenye akili nzuri na tabia nzuri na uwezo mzuri. Wapigieni wazazi makofi. Lakini kwa kuwa wanapata division 1 karibu wote darasa zima, tulikubaliana na wazazi kwamba watoto wao wamerithi akili za baba zao. Lakini wakina mama siku hiyo alikasirika, akasema mtoto anachukua 75% ya nani? Ya mama. Lakini cha kufurahisha kabisa, ili kukaribishe vijana kidato cha 4 wote ni mashabiki wa Yanga, mheshimiwa na wazazi wao mashabiki wa Simba, wakiwa chini ya makamu mkuu wa shule ambaye ni mpinzani wangu pale ofisini. Kwa hiyo afisa elimu kwa ikupendeza, kwa kuwa makamu ni mpinzani katika klabu za Simba na Yanga, ikupendeza basi umuondoe pale ili mimi nibaki salama kwenye swala zima la. Baada ya kusema hayo, naomba kwa kuwa afisa elimu mkoa ana dharura nyingine mahali pengine majukumu ya kazi, tutumie fursa hii kumuomba mwakilishi wa bodi atukaribishie afisa elimu wa mkoa ili afanye mazoezi machache. La kwanza, atusaidie kusema neno la kuwatakia heri vijana kidato cha 4. La pili, atatusaidia kutoa vyeti maalum kwa mfanyakazi bora na mfanyakazi mbunifu na wanafunzi waliofanya vizuri kwenye taaluma. Na baada ya hapo tawaomba ruhusa yenu tumruhusu akafanya majukumu mengine, sisi tutaendelea mpaka baadaye. Nashukuru sana. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mwakilishi wa bodi atukaribishie afisa elimu wa mkoa kuongea na wazazi pamoja na wanafunzi. Karibu sana.
Asante sana mkuu wa shule. Nadhani mengi yamezungumzwa, ni kweli usiopingika.
Mwaka huu tuna kidato cha nne ambacho ni bora sana. Niwapongeze sana watoto wetu, hongereni sana. Kwa namna ya pekee naomba nichukue nafasi hii sasa kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa bodi kumkaribisha rasmi mgeni wetu ambaye pia ni afisa elimu wa mkoa ili aweze kufanya kazi ambazo amepangiwa katika hafla hii. Kwa heshima na taadhima, karibu sana kiongozi wetu.
Dar es Salaam Sekondari oye! Wahitimu safi! Nimeona vibe lenu la kutosha. Hongereni sana kwa watoto. Hongereni kwa mara nyingine graduates wa 2025. Mgeni wetu rasmi wa shughuli ya leo, mkuu wetu wa shule, wakuu wa shule ambao mmejumuika na familia Dar es Salaam Sekondari leo, waalikwa wote, waheshimiwa sana wazaa vyema wazazi na wale wa muhimu kabisa mliotufanya tuwepo hapa, watoto wetu wazuri, naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mgeni rasmi, mi nimezamia hii party. Nimezamia, na kilichonifanya nizamie ni kimoja. Nimeona kwenye group kule nguo zikishonwa na watoto wetu wa Amali. Naomba wale wote ambao wanafunzi wetu mmevaa nguo walizoshona wale wanafunzi pale msimame tafadhali. Wote ambao mmevaa nguo zilizoshonwa na wanafunzi wetu pale,
Tusimame wale ambao zile nguo zimeshonwa pale pale Dar es Salaam Sekondari. Mheshimiwa afisa elimu mkoa, sio wanafunzi tu, hadi walimu
na yes, yani wote wale staff na nini mlioshonewa nguo pale, tafadhali msimame.
wameshonewa. Aya, walimu tusimame, zilizoshonwa pale. Aha. Aha, DJ tulete mbele hapo. Samadi wapi Msemba? Aha, hizi nguo zimeshonwa Dar es Salaam Sekondari. MC namba 2.
Haya, asante sana. Kuna mtaala huo unaoitwa wa Amali ambapo watoto wetu wanajifunza na shule mojawapo ni Dar es Salaam. Na mimi kama nilivyotambulishwa, afisa elimu wa mkoa ndio msimamizi wa elimu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na ile ni shule yetu ya Amali. Kwa hiyo form 1 wa mwaka 2026 wote nguo zao lazima washonewe Dar es Salaam Sekondari na si vinginevyo. Yaani hiyo yote hiyo kuifanya hiyo Amali pale na nini na nini tutashonea pale. Kwa naomba muandae vizuri maandalizi kuwa shule yafanyike hivyo. Lakini nirudi kwenye shule yetu ya Dar es Salaam. Watoto wetu, walimu wetu na wanafunzi wetu mmekuwa mkifanya vizuri sana kabisa. Mnafanya vema sana. Na katika kufanya vema huko, hongereni sana. Hongereni sana. Na katika muktadha huo huo, nadhani nimeshazungumza hapa, tumeona division 1 ziko ngapi, na safari hii tunategemea, tuna matarajio kwamba pengine tutaziona tu kwa mbali sana, au sio? Kidato cha nne hizo tu tutaziona kwa mbali chache kabisa, si ndio? Zilizo nyingi zitakuwa nini tena? Na wani zenyewe tunatamani pia zihamie zile za kwenye single digit, si inawezekana? Kwa hiyo niwashukuru sana familia ya Dar es Salaam Sekondari, mkuu wa shule na uongozi wako na staff nzima kutulelea watoto hawa mpaka wanamaliza cycle yao ya miaka 4 na wakiwa na matumaini makubwa. Lakini nichukue fursa hii pia kuwapongeza wazazi wenye watoto kwa shule yetu ya Dar es Salaam. Hongereni sana wazazi wenzangu.
Kwa nyakati tofauti nimekuwa nikipata mrejesho wenu namna mnavyoshiriki katika malezi ya watoto wenu pale Dar es Salaam Sekondari. Na safari moja nimewahi kushiriki kikao, nimewaona pale siku ya Jumamosi. Walikuwa kidato cha 5 I think. Kwa msingi huo ilivyo inaonekana already mmeshajipanga namna gani ya kusaidiana na walimu ili watoto wetu hawa tupate watoto walio bora. Na limenijia tu kwamba ni kama watu wazazi wengine wanatamani hata A level ingekuwepo pale Dar es Salaam, wangeng'ang'ania watoto wao wasiende sehemu nyingine, wabakie Dar es Salaam. Au naongopa wazee? Sijui, labda tuibadilishe ile gerezani iwe A level ili yote iwe shule moja. Sijui, lakini naiona hamu ya wazazi wa Dar es Salaam wakiwa na matumaini mema kwamba watoto nyie mmelelewa katika mikono salama, mikono miadilifu na iliyowajenga kichwani na mwili pia. Mtakapokwenda mmemaliza shule yenu, msiwaangushe walimu wenu wala wazazi wenu. Na wengine baada ya matokeo ya kidato cha 4, mtakapokuwa mnakwenda form 5, wengine tutakutana kama Mungu atajalia, ataendelea kuwepo Dar es Salaam, tutakutana makundi kwa makundi, wakija kwa huyu ambaye leo hii unamuona na mbele yako kwamba nimepangiwa Katavi, nimepangiwa sijui Kigoma, nitawaona. Na kwa muktadha huu na haya mahafali, niseme pia declare mwenyewe rasmi, mimi huwa siendi kwenye mahafali, na mwaka huu sijaenda mahafali yote. Hii ndio mahafali yangu ya kwanza ambayo nimekuja nikiwa nimezamia, sijaalikwa. Na pengine haya mahafali yatakuwa ya mwisho, kama sio labda nitapata moja au mbili, lakini inawezekana ikawa ya mwisho. Na kama itakuwa ya mwisho, niruhusu kidogo nitumie fursa hii pia kama sehemu ya baraka kwa watoto wetu wote wanaofanya mtihani mkoa wa Dar es Salaam. Hawa wawe kiwakilishi chao. Na wazuri, mmeandaliwa vya kutosha. Kama mmeandaliwa vya kutosha, siku utakapopokea mtihani wako.
Zungumza na wewe kijana ambaye unakutana na mitandao ya kijamii na kila aina. Sasa hivi kila aina ya uchafu uko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama kijana ambaye umeelewa kwenye familia yenye maadili inayomjua Mwenyezi Mungu, unaenda msikitini, unaenda kanisani, unasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, unaijua dini sio kwa kuiongea, kwa kuitendea haki, na imani huwezi kufuata digitali hata siku moja. Kwa hiyo mimi nikusihi, mitandao ya kijamii ambayo inachangia mmomonyoko wa kimaadili ipo na wala hatuwezi kuizuia. Akili kichwani mwako. Baada ya kuyasema hayo, naomba kwa mara nyingine tena nishukuru uongozi wa Dar es Salaam Sekondari, hasa Mwalimu Jao. Nawashukuru sana wazazi na wanafunzi kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Dar es Salaam Sekondari, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali.